Kiongozi yule ama gavana wa kaunti hiyo aliweza kususia mkutano ule akisema kwamba yuko katika ziara rasmi. Je, inamaanisha kwamba swala la kuwa na uaminifu katika muungano katika viongozi hao pengine Ukambani inaonekana ni kama ambayo ni wa kupimiwa?
Si jambo la kupimiwa. Na nikianza kwanza, Gavana Gladys Wanga kususia kuenda katika mkutano wa Rais William Ruto halikuwa jambo la busara. Kila mtu aliona hilo halikuwa jambo la busara, kwa sababu rais amekuja katika ngome yako, na rais akija anakuja na mazuri. Kuna yale ambayo hata gavana hawezi fanya peke yake. Tumeona kaunti zikijaribu kuzindua mahospitali na uzinduzi mwingine wa vitu vikubwa tu na vikashinda kaunti, ikabidi waambie serikali, tafadhali tunaomba chukueni hospitali hii mkamalizishe, muifanye kuwa hospitali ya kitaifa. Kwa hivyo utapata kwamba kaunti haiwezi fanya kazi peke yake bila serikali kuu. Na sioni jambo la ugumu sana katika mtu yoyote, mrengo wowote ule, kufanya kazi na rais. Na hatuwezi sema kwamba Wakamba, viongozi wa Wakamba sasa hawafanyi kazi pamoja na wale wenzao wa Chungwa katika Azimio la Umoja kwa sababu wamejihusisha na rais. Hapana. Ni kuwa tu werevu. Hatujaona wakikataa kushtumu rais wakati mambo yameenda kwa njia ambayo si haijatarajiwa. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba kwa tukio moja tu kwamba viongozi wale wa Wiper wamewaruka wenzao wale wa Chungwa. La.